Hai, mambo vipi wa Tanzania? Kwa majina naitwa Meshack Anthony Mwangulumba. Ila waliokuwa wengi wamezoea kuniita Mnyakyusa mwisho kupanda ndege. Lakini kwenye series yetu ya mwezi wa Ramadhani nimecheza kwa jina naitwa Mahmudu. Changamoto namba moja ni ile ambao sometimes unafika seti, mmekaa wakati unataka kuanza kushoot, labda unakuta labda kamera labda ilizingua kitu fulani, au unakuta labda mtu ambaye unacheza naye afu hajafika kwa wakati, kwa hiyo inafika kipindi lazima uanze kumsubiria kidogo, labda hizi ndio changamoto zenyewe. Kwa haraka haraka kwenye hizi naweza kusema ile ambayo nilikuwa na mwanamke wangu ambao narudi asubuhi, alafu nakuwa kama vile yani yeye mimi najaribu kumdanganya kitu ambacho tokea jana nimeondoka, lakini sikumpa mazingira ambayo yako sahihi, lakini kumbe mwenzangu alikuwa tayari kashafahamu kama bwana wewe ulikotoka sio kama unavyosema. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni changamoto. Mwezi wa Ramadhani sini ambayo mimi binafsi nimeipenda, yani sini nyingi ambazo naweza kusema zote watu wamecheza vizuri na pia nimezipenda, ila fantastic sini ambayo mimi binafsi nimeipenda, mwamba anakutana na demu njiani, alafu anamstopisha, inaonekana kama alimpa namba ambayo ilikuwa kidogo kama ni feki, aambia wewe hapa leo inabidi tuwe tukamalizane kwenye mjumba. So kidogo niliipenda upande wangu. Cha kwanza awe na nia, apambane, alafu pili asichukulie kitu kama yeye nikienda kesho tu basi kesho kutwa nitakuwa mimi kama Mesha. Hapana, lazima kwanza awe kwanza na nidhamu, aoneshe ustaarabu kwa watu ambao wamewakuta, na pia ajitahidi kujituma, na mwisho wa siku atafika huko tulikofikia sisi. Kiufupi wategemee vitu vizuri, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kudondosha vyuma vya kwenda tena vyuma vizuri. Kwa hiyo Mungu tuajalie kila kitu kiende vizuri, na kiukweli tu bado maduda yanadondoka ya kutosha. Na kiukweli yani, kwa nini unajitenga? Sio kitu kizuri. Kwa hiyo kama kweli umeamua kupambana kwenye kitu kinachoitwa dimbwi la sanaa, basi onesha talenti yako, onesha ulichokuwa nacho, pia onesha upambanaji wako. Hata mtu anakuona pembeni aseme kweli yule mtu ana juhudi, jitihada zake zitengeneze mazingira ambayo afike sehemu yake ambayo anahitaji, lakini asijitengenezee mazingira kama okay, mimi ni mimi, yani umeonekana mara mbili mara tatu kwenye labda series tofauti, basi unaanza kuwavimbia watu mtaani. Lakini sisi ambao tupo kwenye sanaa tokea muda mrefu na tunaishi kwenye sanaa, sio kwenye Maazam, sio kwenye ma DStv, sio kwenye ma YouTube, yani kila siku inaitwa leo tunaendelea kuruka, lakini maisha ambayo tunaishi nao, watu ambao tuko nao, ni kweli hatuwaoneshei zile mazingira ya kuwavimbia wala kuoneshea kama kuna utofauti fulani. Wao ni kama sisi, kwa sababu asilimia sisi wasanii, yani watu wanajifunza kupitia sisi. Kwa hiyo tusiwatengenezee taswira ambayo sio nzuri. Na nawapenda sana wale ya